Nimepewa story kwa sababu nilikuwa nikiona nikiwa nje ya hapa Tana River. Zamani watu walikuwa wakimalizana ovyo ovyo na maendeleo yalikuwa chini sana kwa sababu ya vita vya sisi wenyewe kwa wenyewe, na hiyo imechangia umaskini wetu kiwango ambacho tuko nacho. Lakini kutoka naelezwa kutoka mwaka wa 2012 nasikia vita hakuna hapa. Kuna vita ndio kidogo kidogo watu wanapigana hapa na pale, lakini sio vile vita ambavyo vilikuwa vinajulikana Tana River kutoka 2012. Kwa hivyo nataka kuchukua wakati huu kuwapongeza wale viongozi wote ambao wamehusika kwa njia moja ama nyingine kuhakikisha kuwa watu wa Tana River wanaishi kama ndugu. Ukweli ni kuwa huwezi chagua jirani. Ukweli ni kuwa hakuna mtu ambaye yuko Tana River ambaye atatoka Tana River. Hakuna mtu ambaye yuko hapa Tana River ambaye atatolewa na vita vile ambavyo watu wengine wanakuwa wanafanya. Kwa hivyo wakati unapigana vita, si unapigana vita ama wakati unafanya kitu, si unafanya kitu ndio uweze kuachieve lengo fulani. Sasa hapa hakuna mtu atatoka Tana River. Kabila zote zile ziko Tana River zitabaki Tana River. Kwa hivyo wacha kupoteza wakati kujaribu kufikiria. Unalala mchana, unaota mchana kufikiria kuwa kuna watu watahangaishwa hapa Tana River mpaka watoke Tana River. Watu watabanana hapa hapa. Ni lazima watu watakaa hapa hapa Tana River. Na sisi kama watu wa usalama tutahakikisha watu wote wanakaa Tana River na hakutakuwa afadhali. Na ile miaka tunayoenda huko mbele, wale watu wote ambao wanajihusisha na mambo ya kuweka fitina na kutaka kupiganisha wananchi, hatua going forward itakuwa sio mambo ya kupembelezana, itakuwa ni mambo ya kuwekwa ndani na unafanya kazi huko ndani, wache wananchi wakae vizuri. Kwa nini ugonganishe watu na hakuna mtu atatoka hapa Tana River? Kwa nini? Kwa nini? So tunataka kutoa onyo na kusema kuwa wale watu wote ambao wanajaribu kugonganisha makabila hatutakuwa na huruma nao. Mimi kama county commissioner sitakuwa na huruma. Sitakuwa na huruma hata kidogo. Juzi juzi kulikuwa na kabila mbili zilijaribu kusumbuana sumbuana hapa. Tafadhali wale wazee ambao wanahusika kwa hizo kabila, na ni vizuri already walinipigia simu, sikuweko, walikuwa wamekuja ofisini, walinipigia simu akasema tunataka tukutane. Nataka nikutane na zile kabila zile ambazo wanasumbuana, kwa sababu mara nyingi hakuna kitu cha maana watu wanapiga. Ukifuatilia utaona hakuna kitu cha maana watu kwa nini watu wanapigana, ni mambo kidogo sana. Nakumbuka kulikuwa na shida kule sehemu za, bado majina yananipiga chenga, lakini ni kule sehemu za kama unaelekea Garissa madogo, kulikuwa na shida kidogo sana, mtu anapitisha tu mbuzi kwa boma, na ni watu tu ambao ni watu wameishi pamoja miaka yote. Sasa hiyo ya watu wanapitisha mbuzi kwa boma, watu wanakosana kidogo, baadaye watu wanapigana, inakuwa ni vita ya kikabila. Tafadhali, Omar Beja ambaye ni Mduruma akipigana na huyu spika hapa ambaye nafikiri ni Mworuma, wache iwe Omar Beja amepigana na spika anaitwa nani? Amepigana na Osman peke yake. Kwa nini uingize Waduruma wote na Waoruma wote hata wamepigana? Kama watu wawili wanapigana, wachukuliwe hatua watu wawili. Mambo ya watu wawili kupigana alafu inakuwa ni vita vya kikabila, hayo ni mambo ya kizamani, yamepitwa na wakati. In fact tunatakikana tuwalete, tuwatwange makofi wale watu wanapigana hao wawili, kama sisi ni wazee wa kuitwa wazee. Na nilisikia wazee, kwenye wazee hapaharibiki jambo. Mbona hapa mambo yanaharibika? Kwani wazee hapa sio wazee? Kwa hivyo nawaomba watu wawili wakipigana, wacha wapigane, watu hupigana kila mahali, watu hukosana kila mahali, lakini isiwe ni kabila zote zinawekwa ndani ya tu kabila fulani zimepigana. Tafadhali isiwe hivyo, kwa sababu ikiwa hivyo sisi wengine Nitaondoka haraka sana hapa Tana River kwa sababu tutaumiza watu, tutaweka watu ndani, watu waandamane waseme Omar Beja aende kwa sababu anafunga watu wetu. Na mimi nitaondoka because sitaki kukaa mahali ambapo watu wanapigana pigana. Mimi sitataka na kupigana bila sababu, ati kwa sababu Juma na Ali wamepigana, sasa kabila mbili zimepigana. Sasa hayo ni mambo gani? Kwa hivyo lazima tuache hiyo.